Ya roho, kushiriki vita vya kiroho. Vita vya kiroho vinapigana rohoni, vikitokea kumwilini, unajua vilianzia zamani sana rohoni. Ikitokea sijui umeweka rock up kwa sababu ya Injili, yaani wewe umeshashindikana rohoni, ilikuwa ni sereka kufika kwa Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo huku mwilini ni ishara tu. Hey, unatembea njiani ukijikwaa, ujue hicho kitu hakijaanzia hapo. Yaani sisi tunaelewana jamani?
Amen.
Mimi tangu nipate kujifunza mambo haya, tangu juma hili mimi nimeshangaa sana. Kama tutaenda pamoja, naomba ni neema ya Mungu, lakini kwa sababu anayefundisha ni Mungu. Mimi naomba tu Mungu atupanue akili zaidi, ili hata kuomba kwetu kubadilike. Hata unapopita mtaani ujijue wewe ni nani. Hatuendiendi tu, hatusemisemi tu. Sisi ni wa mbinguni. Tukasema jana hapa tunapita sio kwetu. Sasa na wewe mlokole anahangaika yale nini, na wewe unahangaika yale nini, anahangaika yale habari, na wewe ni humo, na wewe humo tu, humo tu, anahangaika nini, na wewe tofauti ni ipi sasa? Unalia, yeye analia, na wewe unalia. Bahati mbaya na hela anapata, na kula vizuri, anakula vizuri. Hivi unanielewa? Na starehe anapiga. Wewe mlokole. Sasa basi, vita vya kiroho, Efeso 6:12. Efeso 6:12. Biblia inasema Efeso 6:12. Hilo somo kila siku tunalisomaga. Yaani watu wa mwilini wanasumbua kwa kweli. Kila siku tunalisomaga hilo somo. 6:12 nasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Jamani, ulimwengu wa roho ni idara kubwa mno. Wanasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Akisema si juu ya damu na nyama, maana yake sio katika mwili. Tuko pamoja? Sio katika mwili, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kuna falme, kuna mamlaka. Juu ya wakuu wa giza hili, kumbe kuna wakuu. Juu ya majeshi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ni idara kubwa. Na hapa anamaliza anasema kwamba katika ulimwengu wa roho kumbe vita vinafanyika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja, tumishi wa Mungu?
Amen.
Haya, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Akisema hata kuangusha ngome, kumbe ngome zipo. Na mimi nataka nikuongezee hivi. Akisema vita, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, kumbe kushindana kupo. Akisema tutashinda vita, anamaanisha kumbe inamaanisha vita vipo. Hey, akisema kwamba msihangaike mle nini mle nini, kumbe kuhangaika kupo. Shida ni maarifa. Unaelewa mtumishi wa Mungu? Kile kilichosema kwenye Biblia lazima kiwepo. Akisema tu uvumilivu, kumbe kuna wakati ambapo uvumilivu na kushinda hali inakuwa ngumu. Hey. Akisema kwamba tutapita katika moto wala moto hautudhuru, kumbe kuna kupita katika moto. Utadhani moto wa kawaida, sio moto wa kawaida. Mkipita katika maji mengi, maji hayatawagharikisha. Kumbe maji yapo. Yaani kuna wakati unakuja unatoka nyumbani, amekuchanganya, amekuvuruga, unakuja hapo unalia, Mungu, mimi sasa nimeshindwa. Hapo ukishindwa, kuchanganyikiwa, hapo ndipo Mungu anatokea sasa. Hiyo ndio tofauti ya Mungu. Yaani kuna wakati unaweza kusema.
Yaani Mungu naye kwa kweli, yaani anasubiri mpaka umechanganyikiwa, yamekuchemsha, hapo ndipo anakuja. Kwani asije mapema akatusaidia tu? Mbona tunahangaishana hivi? Unajua nilifikiria mpaka yani huyu Mungu naye kwa kweli. Nikawa nawaza, unajua mpaka nilicheka kwamba unajua ukikutana na ibada nzuri, Mungu akikutia mkono, yeye unakutana na ibada nzuri mpaka unatoka pale yani unajiuza wewe ni wa mbinguni mbinguni. Ila siku ikikugomea ibada yani mpaka hapa nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Mungu hayupo, yupo ndugu, yupo. Ila Mungu ndivyo alivyo kama apendavyo yeye. Kuna kitu anachokimaanisha, halengi kututesa. Kwa hiyo silaha za vita vyetu ziko katika ulimwengu wa roho. Kitu cha pili, cha tatu, ndoto, maono na mafunuo na maelekezo yote hufanyika rohoni au hupokelewa rohoni. Ikitokea imepokelewa mwilini, ndio maana utashangaa baada ya muda mchache yale maelekezo yameshasahaulika, zile ndoto zimesahaulika, yale mafunuo, lakini maono yanatokea rohoni, ndoto ni vitu vya kiroho, lakini kwa habari ya maelekezo nashangaa yameshasahaulika, kwa sababu huyu mtu alipokea. Kwa mfano, Mungu akitoa maelekezo leo hapa, aidha kwa sauti ama kwa namna yoyote, mtu akipokea mwilini, yule mtu anaye lazima apokee, ni rahisi sana vitu hivyo kuvisahau. Atapigana wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya nne, sasa sharudi kama kawaida. Atahubiriwa injili kali, hey. Anatoka mahali pale anasema, yani kuanzia leo kabisa, yani na mimi nianze kabisa, yani sasa, yani sasa ujinga ujinga hamna. Hey. Mathayo anasemaje? Yesu akasemaje? Mbegu mpanzi anaenda kupanda mbegu nyingine kwenye miba, ilipomea ikasongwa na miba, haikuendelea. Mbegu nyingine kwenye mwamba, ilipokuwa ikakutana na mwamba chini, haikuendelea. Mbegu nyingine zikawa karibu na njia, ndege wakaja wakadonoa. Ila nyingine ilianguka kwenye udongo mzuri, udongo mzuri. Roho ilikuwa tayari, nafsi ilikuwa tayari, ana mwili ulikuwa. Ndio maana tunashauriwa hata ukiwa kwenye kiti chako. Mwingine anakaa tazama ni manager kwenye kiti anasikiliza neno. Mara anaangalia hivi, yuko hivi, mara macho anaangalia angalia. Wewe hutalingana mtu ambaye yuko serious kabisa. Yaani uko ibadani kama uko kwenye kumbi wa mpira, wewe unakaa hivi? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo yakipokelewa mwilini tu, naomba tusome Ufunuo. Ufunuo hapo tusome Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9. Kuna mtu hapa alizungumza kitu cha ajabu sana. No, tuanzie mstari wa 10. Sasa nianzie 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Huyu kumbe alikuwa ni Paulo. No, alikuwa ni Yohana. Sasa mstari wa 10 anasema hivi, na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Na alikuwa katika roho. Tunasoma sifa za roho. Huyu ndugu, nimekwambia sifa za roho, mafunuo na maono yanatokea, yanapokelewa rohoni. Kituo ni rohoni. Ndio maana huyu ndugu alikuwa katika roho, akaona maono katika roho siku ya Bwana. Sasa tuendelee hivi, Wakorintho wa pili 12:1. Tuendelea nayo. Ndoto hufanyika rohoni na ni njia ya mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Mwanzo pia 40 sura ya 5. Tunaendelea. Karama namba 4. Karama na vipawa vya Mungu chanzo chake ni rohoni. Mwanadamu aliyepewa vipawa na karama anayevimiliki na kuvimanage viko rohoni. Huku vinakuja ku be presented huku nje. Lakini vinaanzia wapi? Rohoni. Si mwimbaji. Ndio maana akiimba tunasema tena aliimba katika mwili, kumbe atakiwa aimbe katika roho. Hizo ni karama. Ndio maana anayeiga ushemasi, anayeigiza, anayeiga kuwa shemasi atapamba, wakimchagua wiki ya kwanza atajitahidi, wiki ya pili na moto mkali sana, wiki ya tatu alishaviacha, kwa sababu alipanga kitu kiko hivi, akaja kakaa mwingine akiweka hivi, hana uvumilivu, akasirika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo karama zote Yaani karama yako hutaichoka kabisa. Yaani hata kama ungekuja huku wewe ni mwana maombi, ngoja nikupe chapo kitu. Unajua kuna mtu anatoka nyumbani amejisacrifice anasema niki hata kama wengine hawako mimi nitaomba. Yaani mtu akija hapa wewe utakuwa unashangaa na kubujika tu. Wewe unaina piga hii roho ya uzembe una wewe acha una maandalizi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo karama yako hautaichoka. Ukiona unaichoka. Labda tuwe kwenye kale karibu ka taifa ni vita. Bwana Yesu sasa. Maana vita ni kama karibu ka taifa. Vita kali sana yani. Shetani anachachamaa siku hizi. Kwa hiyo anachachamaa, wewe umechukua hatua gani sasa? Hivi uelewe kwamba wewe upewe utashi, tukifika kwenye nafsi utaelewa zaidi.